Haleluya. Ya mwisho tutatoa kwa sababu inasemekana mwenzako ama kiongozi mwenzako anafanya kazi, lakini unataka downfall ya hiyo kiongozi. Yale anafanya uone kama anafanya vizuri, hiyo tutoe, kwa sababu hiyo kitu ndani ya iko ndani ya. Basi haleluya.
Haleluya.
Umejua sio wale wako chini peke yao wanafanya. Kuja saa hii profesa amekuja, sio? Kuna hata wengine wataki ya kuja. Anaona tu akikuja ananyang'anya hawa nafasi yao. Sio iko ndani yetu.
Yeah.
Anakuja kufanya nini na Nairobi wako na viongozi? Tufukuze jambo aina hiyo kwa
Roho ya wivu, roho ya kinyongo, yani ya bantu
Basi haleluya. Nafikiri mafunzo iko sawa. Sasa tufukuze ile saa 5 itanyang'anya sisi, kwa sababu saa ingine analeta jambo lingine hapa mzuri, wakati anamaliza anabariki sisi na baraka anabaki kanisani. Hata saa hii saa ingine saa 5 atanyang'anya sisi mafunzo yanabaki hapa. Tukienda pale hakuna kitu tunaweza fundisha washirika. Haleluya. Tufukuze hiyo kwanza.
Yes.
Basi haleluya. Nafikiri tutafika hapo. Kama kuna chorus kidogo ya alafu tulete karibu.
Bwana Yesu, sema nami,
Nami nitasema nawe.
Bwana Yesu,
Sema nami, nami nitasema na wewe.
Moyo wangu,
Moyo wangu nena daima.
Nikiitwa,
Naitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Nikiitwa,
Naitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Moyo wangu,
Moyo wangu nena daima.
Moyo wangu,
Moyo wangu nena daima.
Wapandaji,
Ndio wengi, wavunaji ndio wachache.
Wapandaji Bwana,
Ndio wengi, wavunaji ndio wachache.
Moyo wangu,
Moyo wangu nena daima.
Moyo wangu,
Moyo wangu nena daima.
Mataifa yote yatakusanyika
Mbele zake Bwana Mwokozi.
Walioitwa watakusanyika.
Mbele zake.